Kwa majina ninaitwa Godfrey Mlelwa, ni afisa kilimo. Kwanza tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya kwa ajili ya kuwezesha shughuli za uzalishaji kwa wakulima wa Tanzania, mkoa wa Njombe na Ludewa. Ludewa ni wilaya ambayo ipo katika mkoa wa Njombe na ni wilaya ambayo kwa sehemu kubwa wakazi wake ni wakulima. Na wilaya hii imegawanyika katika kanda tatu kuu za uzalishaji. Kuna ukanda wa juu, kuna ukanda wa kati na kuna ukanda wa chini. Na kuwepo kwa hizi kanda kumetupa fursa ya kuwa na aina nyingi za mazao ambazo yanalimwa kwa kiasi na kwa viwango tofauti tofauti tofauti. Lakini pia kama wilaya tuna mazao kipaumbele na mazao ya kimkakati. Yako mazao ya chakula na mazao ya biashara. Lakini zao kubwa ambalo linatubeba kama wilaya ni zao la mahindi, na ni zao ambalo linazalishwa kwa karibia asilimia 90 ya eneo letu la wilaya ya Ludewa na wakulima wake. Kwa mfano, msimu tu uliopita tulikuwa na wastani wa hekta 49,000 za zao la mahindi ambazo zilikuja kuzalisha karibia tani 120,000 na kitu za zao la mahindi. Safari hii uzalishaji kwa maana ya eneo lililolimwa limeongezeka. Hiyo ni kwa sehemu ya mahindi tu, imefika karibia hekta ya 50,000. Lakini yako na mazao mengine, mfano kahawa, chai, pareto, parachichi na mengine mengi, nayo pia yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini sababu kubwa iliyopelekea kuongezeka kwa huu uzalishaji ni kuwepo kwa pembejeo za ruzuku, hasa mbolea. Na tukikumbuka msimu uliopita wakulima wamenunua mbolea kwa bei ya juu, sio chini ya 100,000 kwenda juu, ambayo iliwakatisha tamaa na wengine waliacha mashamba kuyahudumia. Lakini msimu huu wa 22/23 ilivyotokea fursa hii ya pembejeo za ruzuku hasa mbolea, imeamsha ari ya wakulima. Wamezalisha na wengi wamepata mbolea na wengi wameongeza maeneo ya uzalishaji. Na pia japo kulikuwa na changamoto mbalimbali kwa sababu mfumo ulikuwa ni mpya, lakini wananchi wameweza kunufaika. Na tunaomba na tunatarajia kwa msimu huu unaofuata, kwa maelekezo yaliyotolewa na taarifa tulizozipata, mambo yatakuwa mazuri kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo tunaomba na tunatamani pia kwa maana ya utekelezaji wa hili suala la mbolea za ruzuku kwa msimu unaofuata liweze kwenda vizuri kadri tulivyokubaliana na tulivyopewa maelekezo. Na pia kwa sababu wilaya yetu sehemu kubwa ni wazalishaji wa chakula kwa mkoa wa Njombe, tunaamini pia itaamsha pia hata yale maeneo ambayo yalikuwa yameachwa kwa sababu ya kuwa na uwezo mdogo wa kununua pembejeo, watu wataingia kwenye uzalishaji na uchumi wa mkulima utaongezeka, lakini pia uchumi wa wilaya ya Ludewa utaongezeka.